Kutangaza Jumatatu Novemba 13 kuwa siku ya upandaji miti kote nchini, viongozi na mashirika mbalimbali pamoja na Wakenya kote nchini wamejitokeza kupanda miti kama sehemu ya mpango kabambe wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Wakenya walikabiliana na mvua na baridi ili kupanda miche baada ya serikali kutangaza Jumatatu kuwa sikukuu ya upanzi wa miti. Huko Nakuru, Gavana Susan Kihika aliungana na wakazi kupanda miti katika kambi ya Rhino Kabatini, ambapo aliwataka wakazi kujizatiti katika kuhifadhi misitu.
We have done about 175,000 trees. So I think we are doing well.
Katika kaunti ya Mombasa, jumuiya ya Wahindu mjini Mombasa leo walisherehekea Diwali yao kwa njia ya kipekee kwa kupanda miti 100,000 katika mbuga ya Kibarani. Wanachama wa jamii hiyo, wakiwemo wanaume, wanawake na watoto, walijitokeza kwa wingi katika bustani hiyo siku nzima, huku wakipanda miti ili kubadilisha mbuga hiyo.
Kila muhindi wetu amekuja hapo tumee miti, tuko na miti hapo 100,000 pieces.
Katika kaunti ya Turkana, upanzi wa miche uliongozwa na katibu wa uhamiaji na huduma kwa raia, Balozi Julius Bitok, ambapo miche zaidi ya 2,000 zilipandwa katika uga wa Ekale Center viungani mwa mji wa Lodwar, ambapo alisema Turkana ni baadhi ya kaunti kame ambazo serikali inanuia kuhakikisha miti inakuzwa kwa lengo la kuzuia athari za tabia nchi.
For Turkana it is very important because when we plant more trees, we shall be able to get more water, we get more grassland for our animals.
Being an arid area, we really want to change Turkana County so that, like other areas, also Turkana County becomes a vital area where we form a lot of forests.
Kwingineko, waziri katika wizara ya utumishi wa umma na huduma kwa raia, Moses Kuria, aliongoza shughuli hiyo katika kaunti ya Nandi kwa kupanda miche zaidi ya 15,000 katika msitu wa Kimondi, ambapo alisema ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na athari za tabia nchi zitaweza kukabiliwa tu kupitia utunzaji, kauli iliyoungwa mkono na gavana wa kaunti ya Nandi, Stephen Sang.
Kenya continues to pay a heavy price and Africa continues to pay a very heavy price for climate change that we have contributed very little.
Ile shida tuko nayo hapa ni kwamba wakati tunafungua forest ambayo inafanyiwa timber harvesting happens, wale wanakuja kuharvest ni watu kutoka nje.
Katika kaunti ya Machakos, mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya haki miliki ya muziki ya Kenya nchini, Daktari Ezekiel Mutua, alitoa wito pia kwa wasanii kuwajibika katika upanzi wa miti, akiahidi kuwatunza na kitita cha 50,000 wanamuziki watakaobuni nyimbo zenye ushawishi nchini kwa Wakenya kupanda miti katika siku zinazokuja.
Hata mimi nitatoa zawadi kwa wanamuziki members wa MCSK ambao watatoa wimbo ama nyimbo ambazo zitahimiza upanzi na ukuzaji wa miti.
Huko kaunti ya Kilifi, viongozi na wakazi wakiongozwa na katibu mkuu wa idara ya vijana, Bwana Ismail Maalim, walipanda miti katika kaunti zote ndogo za Kilifi, ambapo walipanda miti zaidi ya 20,000 ya aina ya mikoko. Chichi Josephine, TV47.
Na huku Wakenya